Kuna kitu ambacho Jimmy Mafuvu alikizungumza kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa SHILOLE na ROMY 3D. Alisema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea, Romy anatakiwa aende akamshtaki SHILOLE kwa sababu amemchezea uvulana wake. Na amezungumza hivi kwa sababu tunafahamu SHILOLE amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amepitia ndoa nyingi sana ama mahusiano mengi sana kwa siku za hivi karibuni, alafu wengi ni vijana vijana. Kwa hiyo kafika hatua akasema kwamba ikibidi itabidi Romy bwana aende akamshtaki SHILOLE. Nataka nifahamu kwako kama mwanasheria, sheria inasemaje? Kuna sehemu ambapo inaweza ikamsukuma kweli Romy kwenda kumshtaki SHILOLE kamchezea vulana?
Kwenye ishu ya ndoa hakunaga hiyo kitu cha kuchezeana, kwa sababu ilikuwa ni ndoa, wameingia kwenye ndoa, wameishi, wameshindwana, then wanaachana. Sasa sidhani kama swala la kwamba kuna mmoja amechezewa linaweza likawa na maana sana.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Na tunafahamu ya kwamba moja kati ya matukio ama moja kati ya tukio ambalo limezua gumzo sana kwa siku mbili zilizopita ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa kwa mwanadada mpambanaji ambaye ni naweza kusema ni mjasiriamali pia mwimbaji SHILOLE. Tunafahamu ya kwamba SHILOLE ameachana na mume wake. Kuachana kwa SHILOLE na mume wake ambaye ni ROMY 3D yamezuka maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza la kwake. Tulibahatika kuweza kupata mazungumzo ama video clip ya moja kati ya wasanii wa filamu Jimmy Mafuvu. Alikuwa ameongea maneno mengi sana, lakini miongoni mwa maneno ambayo alikuwa amezungumza ni kuhusiana na Romy kwenda kushitaki ama kumshitaki SHILOLE kwa kile ambacho anakisema kwamba amemchezea uvulana wake. Alafu la pili akazungumzia swala la kwenda kushtaki kwa niaba ya kugawana mali kwa vile ambavyo Romy na SHILOLE wamechuma ama wamejenga, wanatakiwa wagawane, kama ni nyumba, kama ni magari na vitu vingine kama hivyo. Na Nyundo TV nikasema wacha nisiliache hili lipite, ngoja niwatafute watu ambao wanafahamu mengi kuhusiana na masuala mazima ya ndoa, watu wasomi ambao wanafahamu kila kitu. Mwanasheria mbele yako ni mmoja kati ya wanasheria vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye siku za hivi karibuni, ambaye anaitwa mwanasheria ama naweza nikasema Advocate Zawadi Lupelo. Tuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea ama ile kauli ambayo inasema kwamba Romy anatakiwa akashtaki ama akamshtaki SHILOLE kwa niaba kwa kile ambacho amemfanyia, kumchezea sambamba na kugawana kile ambacho amekifanya. Mwanasheria, habari yako?
Salama salama, kwema ise, habari.
Kwema kaka? Mungu anajalia. Bwana, kuna kitu ambacho kimetokea nikasema nikutafute mwanasheria nifahamu kile ambacho unafahamu kuhusiana na sheria nzima ya ndoa. Kwa vile ambavyo unafahamu, mtu akiachana na mtu, mtu akiachana, mwanamke akiachana na mwanamume, mgawanyo wa mali unakuwaje? Kabla sijagusa swala la SHILOLE na ROMY 3D.
Inapotokea mwanaume na mwanamke ambao walikuwa wanandoa wanapokuwa wametengana, mgawanyo wa mali huwa unakuwa kwa kutegemea na mchango wa kila mmoja wao katika hiyo ndoa. Kwa kama ni mwanamke na mwanaume, tunaangalia je, mwanaume alichangia nini na mwanamke alichangia nini kwenye hizo mali ambazo wamezipata au wanazimiliki kwa pamoja. Kwa mchango utadetermine au utaamua wewe upate kiasi gani. Unaweza ukapata asilimia 30, 20, 50, 60, 80 kati ya mali zilizopo, na kila mali inahesabika tofauti. Kama ni kwenye hii mali huna mchango wote, manake kwenye hiyo mali hupati chochote. Kwenye hii una mchango, manake utapata kile ambacho kutokana na jinsi ambavyo umechangia kwenye hiyo mali. Hivyo ndivyo mgawanyo wa mali unavyokuwa watu wanapokuwa wanatengana.
Sawa, mwanasheria, bila shaka utakuwa unamfahamu SHILOLE, mfanyabiashara pia msanii wa muziki. Ameachana na mume wake ambaye ni Romy. Baada ya kuachana kumekuwa na komenti nyingi sana, watu wanasema kwamba Romy anatakiwa akamshtaki SHILOLE kwa ajili ya kuweza kugawana mali. Sifahamu kama SHILOLE amekataa kugawana mali, lakini wewe unaonaje? Ni kweli kwa jinsi ambavyo Romy na SHILOLE wameishi ama kama wamejenga wanatakiwa wagawane? Pamoja kwamba tunaona kwamba SHILOLE bila shaka alikuwa na nyumba tayari, alikuwa na miradi yake kibao. Ni kweli unahisi Romy anatakiwa agawane na SHILOLE?
Kugawana au kutokugawana ni swala ambalo litaamliwa na mahakama, lakini kiutaratibu ni kwamba yule ambaye ana Kuvunja ndoa, anayetaka kumwacha mwenzake, huyo ndo anayetakiwa kwenda mahakamani. Kwa sababu kama hakuna yeyote alienda mahakamani, manake mpaka sasa hizi tunachojua ndoa bado ipo. Ila sasa yule ambaye anataka kuvunja hiyo ndoa ndio anayetakiwa kwenda mahakamani akadai sasa talaka, matunzo ya watoto na mgawanyo wa mali. Sasa baada ya mahakama sasa ikishakaa na kuwasikiliza na kuona sasa kuna mali gani ambazo mmezipata pamoja na wewe ulikuwa una mchango gani, ndipo sasa inazigawanya sasa hizo mali. Kwamba akadai, anayedai mara nyingi ni yule anayehitaji kuachana na mwenzake ndio anayedai talaka mahakamani.
Kuna hili swala la kugawana, watu wengi sana hasa wanaume kama wamekuwa ni watu ambao hawataki. Unakuta mtu kwamba ana mali zake au amefanya kazi kufika tu akajenga nyumba, labda akawa na mali fulani, baadaye akaoa. Kwenye swala la kuoa wakaja wakatengana na mwanamke. Swala la kugawana, mwanamke achukue nusu ama mwanaume achukue nusu, wanaume wengi wanakataa. Hivi sheria inakuwaje? Ni kweli mwanamke anapaswa agawane nusu kwa nusu, ili hali huenda kwa mwanamke hajachangia lolote, kwa maana kwamba hajatia pesa yoyote kwenye ile mali?
Kilichopo ni kwamba hakunaga kwanza mgawanyo wa nusu kwa nusu, bali kuna mgawanyo kulingana na mchango kama nilivyosema. Kwa kama mwanaume unahisi umechangia kwa kiasi kikubwa au mali hiyo umeipata peke yako bila mchango wa mwenzako, maana yake ni wewe sasa kutoa ushahidi kwamba mimi ndio nimechangia kupata hii mali. Lakini kitu kikubwa nachoona kinaletaga mkanganyiko hasa kwa wanaume ni kwamba wanawake wengi mchango wao mkubwa kwenye mali huwa unakuwa ni kupitia kazi za nyumbani. Kwa sheria za Tanzania hasa hii inatokana na kuna kesi maarufu sana iliendaga mahakamani, kesi ya Bi Hawa Mohamed. Hiyo ni kesi maarufu sana kwa wanasheria na hasa katika masuala ya mgawanyo wa mali, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ili mali zigawanywe unaangalia umechangia nini, ulikuwa unafanya kazi ukapata kipato, zile pesa umezitumia kwenye kujenga nyumba na mwenzako naye akatoa hela zake kwenye kujenga hiyo nyumba. Ndio huo mchango uliokuwa unaangaliwa, ulikuwa unaangaliwa ni mchango hasa wa kiuchumi kwenye mali husika. Lakini baadaye sasa ikaja kugundulika kwamba kuna wanawake wengi huwa wanakosa haki, kwa sababu kwa mfumo ulivyo, mwanamke akiolewa kwenye ndoa, mara nyingi tunasema kwa mila zetu na utamaduni wetu, mwanamume ndio anakuwa kichwa cha familia. Kwa mwanaume ndio anadetermine jinsi gani ndoa iendeshwe. Kwa mwanaume anaweza akasema, mimi mke wangu sitaki ufanye kazi, ukae nyumbani ulee watoto. Sasa katika mazingira kama hayo, mwanamke amesoma, ana elimu yake, alitakiwa akawe mhasibu huko, akafanye kazi, akawe mwalimu, lakini mwanaume ameamua kwamba mwanamke wangu hutakiwi kufanya kazi, baki nyumbani, lea familia. Kwa hiyo katika makubaliano kama hayo, wanakaa miaka 15, miaka 20, mwanaume ndio alikuwa anafanya kazi, anaingiza kipato, lakini mwanamke aliambiwa abaki nyumbani alee familia. Sasa inatokea wanatengana katika mazingira kama hayo, kumwambia mwanamke hukuwa na mchango wowote, wewe ulikuwa ni mama wa nyumbani tu, uondoke, inakuwa haiko sawa, kwa sababu kama asingebaki nyumbani kulea familia, angefanya kazi, manake naye angekuwa na kipato kikubwa. Kwa hiyo sasa, kutokana na mazingira kama hayo, ndipo mahakama kupitia hiyo kesi ya Bi Hawa Mohamed ikaja na utaratibu sasa, tunasema precedent, kwamba ili tunapogawanya mali lazima tuangalie na mchango wa yule mtu anayekaa nyumbani, kwamba sasa kazi za nyumbani, kupika, kufua, kusafisha nyumba, kuosha vyombo, kumfulia mme wako, kumpigia pasi, sijui kulea watoto, kuwapikia watoto, kuwapeleka watoto shule, Hizo kazi zote inabidi nazo zizingatiwe kwenye mgao wa mali, kwamba sasa kama mnagawana, tunaangalia wewe ulikuwa unafanya kazi sawa, na huyu mwanamke alikuwa anabaki nyumbani anafanya kazi hizi na hizi, anapika, anafua. Manake kama asingekuwa analea watoto, manake wewe ulitakiwa utoke kazini, ukirudi nyumbani wewe ndio wapeleke watoto shule, au ukitoka kazini uwapitie watoto shule. Lakini kwa sababu yeye yupo anapitia kwa niaba yako, wewe unapata muda wa kufanya kazi na kupumzika. Wewe ulitakiwa ukifika ndio upike, uwapikie watoto, yeye unakuja unakuta ameshawapikia. Ulitakiwa ukifika wewe ndio ufanye usafi, unarudi unakuta yeye ashafanya usafi. Kwa hiyo sasa huu unao ukahesabika kama ni mchango. Sasa shida ndio inakuja hapo, wanaume wengi wanaona kama huu si mchango unaotosha, lakini kwa hali ya kawaida ukiangalia mwanaume aliyeoa na ambaye hajaoa alafu ana watoto, mzigo ni mkubwa sana kwa mwanaume yule ambaye hajaoa lakini ana watoto. Kwa hiyo anatakiwa afanye kila kitu yeye mwenyewe, au anatakiwa yeye ndo apike, yeye ndo afue, afanye nini. Kunakuwa kuna tofauti kubwa sana. Maana yake la sivyo sasa mwingine atakwambia mimi nitaajiri sijui au sigelo au nitatafuta mtu wa kufua. Sasa hizo gharama zote ambazo ulitakiwa uzifanye ndio anazifanya mtu ambaye yuko hapo nyumbani. Kwa hiyo ni lazima mwisho wa siku na yeye mchango wake utambulike. Sasa inaonekana ni shida kwa sababu wanaume wengi ndio wanaofanya kazi. Kwa hiyo hakuna wanawake ambao hakuna wanaume ambao wanabaki nyumbani na kufanya kazi za nyumbani, ni wachache, lakini wanawake wanaobaki nyumbani na kufanya kazi za nyumbani ni wengi. Ndipo sasa wanaume wengi wanaona kama kuna uonevu na nini, lakini kiuhalisia sheria ndio iko hivyo, haina uonevu na mgawanyo sio wa nusu kwa nusu. Mwanamke akibaki nyumbani akafanya kazi za nyumbani hawezi akapata mgao sawa na yule mwanaume ambaye alikuwa na yeye anafanya kazi, anatoka anatafuta na nini. Atapata asilimia basi, lakini asilimia zake zitakuwa ni ndogo, inaweza ikawa asilimia 20, 30, 10 hivyo.
Sasa umezungumzia mwanamke ambaye labda ana taaluma yake fulani, labda mhasibu, ambaye mimi mume nikasema acha kufanya kazi, kaa nyumbani. Kuna huyu mwanamke ambaye hana chochote, hana taaluma yoyote, yeye hajasoma labda au amesoma lakini hataki kufanya kazi, au niseme kwamba tubaki hapa kwamba hana taaluma yoyote lakini ni mtu tu kukaa nyumbani. Huyu mgawanyo wake na mgawanyo wake upoje? Nitamzingatia kwamba alikuwa na elimu ama alikuwa na nafasi ya kufanya kazi nikamzuia, au mgawanyo kwa sababu utasema kwamba huyu ana taaluma yote, mgawanyo kidogo utakuwa tofauti.
Swala la kwamba kukaa nyumbani au kutokaa nyumbani huwa inategemeana na ndoa yenyewe. Kuna wengine wanaume huwa ndio wanamzuia mwanamke kwamba usifanye kazi, lakini kuna wanawake wengine hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukamwambia bana, tafuta kazi yoyote, hataki. Unamwambia, unampa mtaji, anakula. Sasa katika mazingira kama hayo, ni ushahidi ndio utakaoamua mahakamani, kwa sababu kama mwanamke alikuwa anapewa mtaji anakula, wewe utatoa ushahidi. Basi katika kugawa mali, mahakama itazingatia kwamba huyu mwanamke alikuwa hataki kufanya shughuli za kiuchumi mwenyewe, akipewa mtaji anakula au nini. Lakini mchango wa kazi za nyumbani bado ni muhimu. Maana yake hata kama alikuwa hafanyi kazi, hana elimu, lakini alikuwa anabaki nyumbani, bado mchango wake uko pale pale. Hatuangalii kwamba alikatazwa au hakukatazwa, bali tunaangalia, je, alifanya mchango wa kufanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo mwanamke ambaye hatapata mgao, maana yake ni yule mwanamke ambaye wewe mwanaume una ushahidi kwamba alikuwa hafanyi kazi za nyumbani, hapiki, hafui, haangalii watoto, hafanyi hizo kazi. Sasa kama una ushahidi kwamba hizo kazi alikuwa hazifanyi na hana mchango wowote wa kiuchumi, basi hapo hatapata chochote. Lakini kama alikuwa na mchango, alikuwa anabaki nyumbani na wewe ulikubaliana naye anabaki nyumbani, anapika, anafua, na unarudi unakuta chakula, unakuta nini, hamna chochote kinachoendelea na mko sawa, manake huu ni mgawanyo, tunachukulia ni mgawanyo wa majukumu, mmekubaliana kufanya majukumu ya namna hiyo. Lakini
Kuna huyu mwanamke ambaye anafanya kazi, nimemruhusu akafanya kazi, Anafanya kazi, anazalisha mali, tuseme kwamba kuna kipato fulani ambacho na yeye huwa anaingiza. Kwenye kugawanya nayo ipoje? Ni chake chake, changu changu, maana yake nini?
Kama anafanya kazi, maana yake nafasi ya kuwa na mchango mkubwa kwenye familia ni kubwa, lakini huwa mgawanyo wa mali sio wa jumla. Huwa tunaangalia mali husika. Kama mna nyumba, kwenye nyumba hiyo amechangia nini? Sasa kama anafanya kazi lakini wewe umeenda kununua nyumba, kununua uwanja umenunua mwenyewe, kujenga umejenga mwenyewe, yeye hajatoa mchango wowote, haimpi yeye kuwa na mgao kwenye hiyo nyumba kwa sababu tu alikuwa anafanya kazi. Hapana, bali amechangia nini kwenye hiyo nyumba? Ushahidi. Ushahidi wa kufanya kazi sawa, lakini je, kwenye hii nyumba wewe ulichangia nini? Kwenye hiki kiwanja wewe ulichangia nini? Kwenye hili gari umechangia nini? Hicho ndicho cha msingi. Inawezekana alikuwa anafanya kazi lakini hela zake anazitumia kwa mambo yake mengine, pengine naye ana viwanja vyake huko anajenga, na wewe unajenga vya kwako. Pengine yeye anapata kazi, kuna familia zingine mwanamke anapata kazi, mwanaume anafanya kazi, lakini mwanamke anafanya kazi, anachukua hela zake anajenga sehemu yake nyingine, na mwanaume anajenga sehemu yake nyingine. Kwa hiyo ni mali zile ambazo mmezipata kwa pamoja, mmechangiana, ndizo ambazo zinagawana. Kama alikuwa anafanya kazi sawa, lakini alikuwa hana mchango kwenye mali. Lakini pia kuna issue nyingine kwenye ndoa, mwanamke anafanya kazi, mwanaume anafanya kazi, wanakubaliana. Wewe mwanamke, hela zako zitatumika kwa ajili ya chakula na kusomesha watoto. Mwanaume, mimi hizi kazi zangu nitatumia kwa ajili ya shughuli za maendeleo, kujenga, kununua viwanja na nini. Mmegawana majukumu katika mtindo kama huo. Maana yake tunachukulia sasa kwamba katika mali ambazo mwanaume unazipata, mwanamke naye ana mchango wa nusu kwa nusu, kwa sababu yeye mmekubaliana kwamba pesa zake azitumie kwenye kulea watoto, kuhudumia familia, kununua chakula na nini na nini, kulipa ada, yeye ndio pesa zake zinaenda huko, kulipa mfanyakazi wa ndani na kadhalika. Lakini wewe pesa zako unazitumia kwenye kununua viwanja, kufanya biashara, kufanya nini. Sasa katika mazingira kama hayo, mchango lazima utakuwa wa nusu kwa nusu. Kwa mgao pia utaenda kwa nusu kwa nusu.
Sawa, kuna baadhi ya wanaume ambao wenyewe natural hawataki kugawana na wanawake zao. Maisha anaoishi kila kukicha anasema kwamba tukiachana kila mtu achukue cha kwake. Unahisi ni uzalishaji gani ama waishi vipi hadi mwisho wa siku kwenye kugawana kusiwepo na masuala ya kugawana?
Nadhani katika ndoa kitu cha msingi cha kuzingatia ni kila mmoja kuwa makini na mchango anaoutoa kwenye hiyo ndoa, kwamba mimi nachangia kiasi gani, mwenzangu anachangia kiasi gani. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Na katika mazingira ya sasa, maana yake ni kama imekuwa kama watu wanaishi kwa kuviziana. Ni muhimu pia kama unaweza hata kutunza risiti za benki na ushahidi wa aina hiyo, ni vizuri ukatunza, kwa sababu mwisho wa siku kama unajua huyu mwanaume hataki kugawana mali au huyu mwanamke hataki kugawana mali, na unakuta mali zingine zimeandikwa kwenye majina yake na wewe una mchango wake, ni lazima uhakikishe unajizatiti na kutunza ushahidi, kwa sababu mwisho wa siku kitachoamua ni ushahidi wako. Uletoe ushahidi wa jinsi ulivyochangia kwenye hiyo mali. Kama hauna ushahidi na unawezekana ulikuwa na mchango lakini hauna ushahidi wa huo mchango na mali imeandikwa jina la mwanaume, itaonekana hiyo mali ni ya mwanaume. Na kama huna mchango, nyumba imeandikwa jina la mwanamke, huna ushahidi kwamba ulichangia vipi, nyumba itaonekana ni ya mwanamke. Kwa sababu katika mazingira kunapokuwa na kesi, tunasema yule anayetaka mahakama iamini anachokisema ndio inatakiwa ithibitishe, kwa sababu mwenzako atakwambia tu hii nyumba imeandikwa jina langu ni mali yangu, au hii gari imeandikwa jina langu ni mali yangu, yeye hana mchango wowote. Sasa tunataka tukusikie na wewe, wewe unasema una mchango gani? Sasa kama huna mchango, huwezi kutoa ushahidi wa mchango wako, manake hutapata mgao kwenye hiyo mali.
Sawa, kuna hili jambo ambalo hata Jimmy Mafuvu alikuwa analalamika kuhusiana na mahakama ama wasomi kama wanashindwa kuliweka clear swala la mgawanyo. Akazungumzia swala la mali binafsi kwamba kwa nini kwenye ndoa isitokee kwamba mwanamke akawa na mali zake na mwanaume akawa na mali zake. Unakuja tu kulupu unasema kwamba mahakama wanasema wagawane, ikitegemea kwamba watu wanakuwa wamezaa. Ili kisheria limekaje?
Sheria kwanza tunatakiwa tuzungumze katiba. Kikatiba ni kila mtu tunasema na haki ya kumiliki mali. Ni haki za binadamu, tunazungumzia haki za binadamu. Kuna haki ya kumiliki mali, ukiachana na haki ya kuishi, haki ya sijui elimu na haki zingine zote, lakini kuna haki ya kumiliki mali kwenye katiba. Lakini pia tunazungumzia pia hata kwenye sheria ya ndoa inatambua kwamba kuna haki ya mwanandoa kuwa na mali yake. Shida inakuja kwamba kwa jinsi watu wanavyoishi kwenye ndoa ndio ugumu unapokuja wa mtu kuwa na mali binafsi. Kwa mfano tumezungumzia mwanamke anabaki nyumbani, mwanaume unatafuta mali zako huko. Yeye mchango wake ni kukupikia, kufulia na kuosha vyombo na kulea watoto. Katika mazingira kama hayo, maana yake mali zote utakazokuwa unazipata huko zitakuwa zina mchango wa huyu mwanamke, kwa sababu yeye yuko nyumbani anakusaidia, wewe upo huko. Kwa katika mazingira kama hayo itakuwa ngumu kwa huyu mwanaume ambaye anatafuta akiwa ndani ya ndoa na mke wake anapika, anafua, maana yake ule mchango moja kwa moja unaingia kwenye zile mali anazozitafuta huko nje. Kwa hiyo hawezi akawa na mali binafsi katika mazingira hayo. Lakini kisheria sasa mali binafsi zinaweza zikawa ni zipi? Inaweza ikawa ni zawadi zile ambazo anapewa. Kwa mfano, imetokea mwanaume umepewa kiwanja au umepewa nyumba na ndugu yako, umepewa wewe kama wewe kwa jina lako, hicho kitakuwa ni mali binafsi, kwa sababu yeye hana mchango, kwa sababu wewe mwenyewe tu umepewa. Umepewa na ni mtu tu kaamua akupe, amekupa wewe kama wewe, hajawapa kama ndoa, manake hiyo inakuwa ni mali binafsi. Au mzazi wako amefariki, mkiwa kwenye ndoa, ukaenda mkagawana mirathi, ukapata mgao wako wa mirathi. Sasa zile mali zinakuwa ni mali binafsi kwa sababu ni mgao ambao wewe umeupata wewe kama wewe kutoka kwa mzazi wako. Yeye hana mchango wowote kwenye huo mgao. Lakini mali binafsi zingine ni zile sasa ambazo mwanaume au mwanamke hana mchango kwenye hizo mali. Sasa ndio hii ndio tunasema ni rahisi sana kwa mwanamke kuwa na mali binafsi kuliko mwanaume. Mwanaume atakuwa na mali binafsi kama hiyo mali labda aliipata wakiwa wametengana na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hayupo kwamba atachangia kupika, kufua na nini, mlikuwa mmetengana, au zilipatikana kabla ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hayupo, kwa hiyo wewe ukawa umezipata kabla ya ndoa. Unapoingia kwenye ndoa zile mali ni mali binafsi. Lakini ukifika kwenye ndoa, kama utaruhusu mwanamke achangie kwenye kuiendeleza ile mali, pia itageuka itakuwa mali ya wanandoa. Kwa hiyo ni changamoto, lakini sheria inaruhusu kuwa na mali binafsi, na mwanaume au mwanamke anaweza akawa na mali binafsi ndani ya ndoa, lakini ni katika mazingira gani? Ni katika mazingira kama hayo. Kama ni mwanaume, inaweza ikamuia vigumu kama mke wake anabaki nyumbani, anafua, anapika na nini, inaweza ikamuia vigumu. Lakini kwa mwanaume ambaye mwanamke naye anatoka anatafuta mali zake na wewe unatafuta mali zako, inawezekana ukawa na mali binafsi, kwa sababu yeye anatafuta mali zake na wewe unatafuta mali zako. Anaweza akawa na mshahara wake anajenga nyumba yake, na wewe una mshahara wako unajenga nyumba yako.
Kuna sehemu ambapo watu wengi huwa sana wanajificha kwa wazazi, hasa mama. Wanaume wengi wamekuwa wakitaka kununua kitu, whether ni kiwanja, nyumba, magari, anaandika jina la mama. Mwisho wa siku kwenye kuachana pale mgawano wa mali, ukiangalia hatimiliki imeandikwa ya mama. Unahisi sheria inasemaje? Ni sahihi kwa hiki ambacho anakifanya au ama hii imekaje?
Kwanza mtu anaweza akampa, unajua kumwandika mtu kitu maana yake ni sawasawa umempa. Kisheria tunasema hivyo, ukiamua ni sawa na umeenda nyumbani umemnunulia mama yako kitenge.
Hatuwezi tukasema wakati wa kugawana mali kile kitenge nacho kije kigawanywe, hapana. Au umeenda umemnunulia mzazi wako shamba, hatuwezi tukasema wakati wa kugawana mali lile shamba ulilomnunulia mzazi wako nalo lije ligawane. Sasa cha msingi cha kuzingatia hapo ni kwamba je, hiyo mali ambayo anamwandika mzazi, huyu mwanamke ana mchango naye? Manake kama ana mchango na hiyo mali, manake hiyo mali ni lazima mwanamke naye ashirikishwe kwenye kumpa huyo mama. Lakini kama ni mwanaume ametafuta pesa zake huko, pesa amezipata kwa juhudi zake, kachukua mkopo, kaamua amemwandika, amemnunulia mama yake nyumba au amemjengea mama yake nyumba. Sasa hiyo ni mali ya mama yake, na as long as huyu mwanamke hana mchango, hana uwezo wa kuthibitisha mchango kwenye hiyo mali, hawezi akadai chochote. Lakini kama umeenda umenunua mali, umeandika jina la mama yako, lakini huku kwenye familia mkopo tunalipa wote, hapo kweli mimi mwenyewe huyu mume au mke atakuwa na mchango. Lakini mali ambayo haiko kwenye jina la wanandoa haiwezi kawa mali ya wanandoa. Lakini kama mali hiyo mwanaume amempa mtu mwingine, inaweza kuwa kuna nyumba ambayo mwanamke na mwanaume mmeenda mmeshirikiana, amenunua mwanaume, lakini mwanamke umetoa pesa zako kununua hiyo nyumba, lakini baadaye anakuja anahamisha umiliki. Sasa hiyo sasa inakuwa ni swala la ni mgogoro wa kiumiliki zaidi, sio mgogoro wa ndoa, ni mgogoro wa kiumiliki, na manake sheria itayotumika hapo zaidi ni sheria ya ardhi, kwamba sheria ya ardhi lakini na sheria ya ndoa kidogo, kwamba sasa itabidi huyu mwanamke aende kushtaki mahakamani kwamba mwenzangu amebadilisha umiliki bila mimi kunishirikisha, kwa sababu mimi pia nina mchango, hii ni mali yetu wote kama wanandoa. Kwa hiyo atatoa ushahidi mahakamani kuhusiana na umiliki huo, then mahakama itaamua kwamba kama hukufuata utaratibu wa kummilikisha ndugu yako na bila ridhaa ya mwenzako ambaye naye amechangia, maanake umilikishwaji huo utakuwa ni batili. Kwa hiyo mali itaamliwa irudi huku. Ikirudi kwenye ndoa, manake mtakuwa mna haki ya kugawana. Lakini kama wakati wa talaka mali zinaonekana zimeandikwa majina ya mtu mwingine, mahakama ya talaka ni mahakama tofauti na mahakama ya ardhi, haiwezi kawa na mamlaka ya kuirudisha hiyo mali. Badala yake itazigawa mali tu zile ambazo ziko kwenye majina ya mwanandoa. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba hii ni mali ya wanandoa. Una ushahidi gani? Unaleta ushahidi kuthibitisha hii ni mali ya wanandoa. Lakini kama ni ishu yako ni umiliki ambao umehamishwa, maana yake hiyo kabla ya kuenda kwenye talaka sasa inabidi kwanza uhakikishe unazirudisha, unashtaki kurudisha hizo mali kwanza, zirudi kwenye majina ya mwanandoa au wanandoa, ndipo uende kwenye talaka, kwa sababu mahakama ya mirathi ya talaka haiwezi ikawa na mamlaka ya kubatilisha ule umilikishwaji, kwa sababu ule umilikishwaji umekaa zaidi kwenye sheria ya ardhi.
Sawa, kuna kitu ambacho Jimmy Mafuvu alikizungumza kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Shilole na ROMY 3D. Alisema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea, Romy anatakiwa aende akamshtaki Shilole kwa sababu amemchezea uvulana wake. Na amezungumza hivi kwa sababu tunafahamu Shilole amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amepitia ndoa nyingi sana ama mahusiano mengi sana kwa siku za hivi karibuni, alafu wengi ni vijana vijana. Kwa hiyo kafika hatua akasema kwamba ikibidi itabidi Romy bwana aende akamshtaki Shilole. Nataka nifahamu kwako kama mwanasheria, sheria inasemaje? Kuna sehemu ambapo inaweza ikamsukuma kweli Romy kwenda kumshtaki Shilole kamchezea vulana?
Kwenye ishu ya ndoa hakunaga hiyo kitu cha kuchezeana, kwa sababu ilikuwa ni ndoa, wameingia kwenye ndoa, wameishi, wameshindwana, then wanaachana. Sasa sidhani kama swala la kwamba kuna mmoja amechezewa linaweza likawa na maana sana. Zaidi ni kwamba tu kama kuna mali anataka agawanywe, kuna watoto anataka washirikiane kuwatunza. Hivyo ndio vitu vya msingi vya wao kukaa na Kuviaddress sasa katika mazingira kama haya, kukaa kukubaliana au mahakama kuamua. Lakini kuhusu kwamba nimeishi naye amenipotezea muda si nini, hiyo ishu kwenye ndoa huwa haipo. Kwenye ndoa haipo kupotezeana muda, kwa sababu ndoa ni ndoa. Mnavyoishi kwenye ndoa hakunaga kupotezeana muda. Kwa sababu tayari ni ndoa imefungwa na watu wameishi, mmeshindwana, mnaachana, kila mtu anaendelea na safari nyingine, ataingia kwenye ndoa nyingine, kwa sababu mtu mpaka anazeeka anaweza akawa amepitia ndoa 10, 5, 6, 4, 3, ametoka huku ameachana, ameenda huku.